Pia mkutano huu naendelea kuziomba halmashauri kupitia maafisa maendeleo ya jamii kuhakikisha wanawapatia mafunzo ya elimu ya ujasiriamali kwa vikundi vyote vinavyoomba mikopo kabla ya mikopo kutolewa, ili pesa zinazopatikana ikatumike kama ilivyokusudiwa. Vile vile ni wasihi kutoa kipaumbele kwa vikundi vyenye sifa na watakaoonyesha nia thabiti katika kujijengea uchumi. Hili ni waombe maafisa maendeleo ya jamii. Najua mmeshaanza kuwapa mafunzo, lakini wapeni mafunzo waelewe kabisa kwamba fedha hii watakayokwenda kukopeshwa, anajua mtu anakwenda kufanya biashara yake apate faida na aweze kurudisha mkopo. Na kwa bahati nzuri serikali yetu, mama zangu, hebu tuondokane na ile mikopo kupa 100,000, 200,000. 100,000, 200,000 inakuletea faida ipi? Kopa mkopo utakao kuletea faida. Mnaanzisha kikundi chenu, serikali imeweka utaratibu mzuri. Hata kama mnaanzisha kikundi, kila mmoja akijaza fomu, ukisema unakopa milioni 5, huyu anasema nakopa milioni 3, yule si nakopa milioni 8, yule nakopa si milioni ngapi, ikijumlishwa ndio hela ya kikundi. Kwa sababu wewe umeona kwamba mtaji wako ni milioni 5, kuna jambo nao kwenda kulifanya. Ukipata mafunzo kwa milioni 5 hiyo, kwa kazi unayokwenda kuifanya, utazalisha, utapata faida. Achana na kukopa 100,000, 200,000. CCM oye! Naona niwaambie wanawake wenzangu hapa, mnafurahia mtu anawaza kukopa shilingi 300,000. Sasa nitakopa ndizi zangu ndio zitauzika, nitapata mtaji wa kuuza ndizi. Kopa mtaji ambao utasimama, utakwenda kuuza, utapata faida, halafu unaanza kurejesha nini na mkopo wenyewe taratibu. Serikali inaweka utaratibu, sio kama ule wa mwendo kasi ambao unakopa asubuhi, jioni unarudisha. Serikali imeweka utaratibu mzuri. Utakapokuwa umeokopa unategemeana unakopa mkopo wa biashara ipi. Kama wa kilimo watakuangalia unakwenda kulima, ni msimu wa kilimo, wataangalia lini sasa utaanza kuvuna mavuno yako, unaanza kuuza na hatimaye ndio unaanza kurejesha mkopo.
Lakini mmeelekeza mikopo ya 10% iendelee kutolewa kupitia rais wetu ambaye ameridhia sasa mikopo ile baada ya kusimama kwa mwaka mmoja iendelee kutolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie leo hivi tunapoongea hapa wilaya ya Kondoa wanatoa fedha za makundi maalum milioni 153 kule, na ilikuwa niende kule, lakini kwa kuheshimu kuwa huko hapa nikaahirisha, nikamwachia mkuu wa wilaya aendelee na ile kazi, lakini tumeanza kutoa na ndani ya mwezi huu wa 11 halmashauri zote zitakuwa zimetoa mikopo ya 10% ambayo inagusa kundi la wanawake na makundi mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, isipokuwa Dodoma Jiji, ambako Dodoma Jiji kuna mabadiliko ya utaratibu wa kutoa mikopo ile, utaratibu ambao bado unaendelea kufanyiwa maelekezo yake, ambao hakika utapita benki na maeneo mengine. Kwa hiyo niwaahidi wanawake wa jiji la Dodoma, utaratibu ule ni mzuri wa kuongeza ufanisi wa utoaji mikopo Dodoma, lakini katika halmashauri zenye fedha nyingi jiji la Dodoma linaongoza. Hao wengine na milioni 300, 500 wapi, lakini jiji la Dodoma lina zaidi ya bilioni 5 za mikopo ya makundi maalum.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesikia kwenye risala kuna maombi ya ofisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mbunge napongeza UWAWAMA kwa kuanzisha umoja huo, na mimi nitawasaidia kupata ofisi na nitawalipia kodi ya miaka 3 kwa ajili ya ofisi yao ambao wataipata.
La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesikia tena wamenifurahisha, wanataka wakalime zabibu. Na mimi ni mdau mkubwa sana wa zabibu. Tumefanya mawasiliano na wenzetu wa kiwanda cha Jambo. Watu wengi wanaamini zabibu inatengeneza mvinyo tu, wale ambao hawaamini kwenye pombe inawaletea tabu kidogo. Leo nataka niwaambie kwamba zabibu inatengeneza pia na juice ambayo hivi sasa kampuni ya Jambo wameanza kutengeneza juice, wananunua kutoka Dodoma zabibu, na mwezi ujao tutazindua rasmi kinywaji cha kwanza cha juice kutoka kampuni ya Jambo. Mimi kama mbunge wao nitamwomba Mheshimiwa Salum Mbuzi katika uwakala wa juice ile ya zabibu ya Jambo, UWAWAMA wapewe uwakala huo, wawe wa kwanza kusambaza juisi hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, la tatu la shamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitawakabidhi UWAWAMA shamba la zabibu lenye zabibu tayari pale Mpunguzi ambalo wataanza nalo kulifanyia kazi. Kwa wiki inayokuja nyingine nitawakabidhi shamba hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Haya yote tunayafanya kwa mapenzi makubwa ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie. Nimesikia kina mama wana account wameanza nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuwaunga mkono nitachangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuanzia kwenye account